Na kanda ya Serengeti. Kwa hiyo na mimi niko nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanawake wa mkoa wa Mwanza kwa kuniamini na kunichagua katika ukumbi huu kuwa mtendaji mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa. Ninawashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa na ninawaahidi mbele ya mwenyekiti kwamba nitaitendea haki nafasi hii, nitafanya kazi kwa uadilifu na uweledi mkubwa, nitatenda haki na kusimamia haki kuhakikisha tunatoa fursa sawa kwa wanawake wote kwenye baraza letu, lakini kwa pamoja tunakwenda kutatua changamoto za wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema. Lakini pia mimi pamoja na viongozi wenzangu wa baraza tutashirikiana pamoja na ninyi kuhakikisha tunakwenda kujenga baraza la viwango vya juu sana ambalo halijawahi kutokea katika historia ya chama chetu, ambalo tunaliita Bawacha Next Level. Tunaita nini? Nadhani mmeona moto ambao tumeuwasha kanda ya kaskazini, kanda ya Serengeti na leo tuko Mwanza. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, pamoja na kwamba umesema baraza la wanawake mkoa wa Mwanza limelegalega, tutalinyoosha. Tutakwenda kuhakikisha tunawaunganisha wanawake wa mkoa wa Mwanza na wanawake wa Tanzania ili tuweze kubeba ajenda yetu ambayo tumepewa kama wanawake kuongoza mapambano ya kudai tume huru ya uchaguzi. Na ili tuweze kufanikisha hilo, lazima twende tukiwa wamoja, tukiwa na mshikamano, tukiwa na upendo na tukiwa na nguvu kama jeshi la wanawake. Kwa hiyo tutahakikisha huo mgogoro ambao uko Mwanza, kabla hatujaondoka hapa tarehe 3, huo mgogoro huo umekwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wa mkoa wa Mwanza leo Mheshimiwa Mwenyekiti atazungumza habari ya tunasonga kidijitali. Tumewaletea operation ya haki na kwenda kujenga ngome kwenye ngazi za chini kabisa za chama chetu. Na ili tufanikiwe wanawake kudai tume huru ya uchaguzi, ni lazima twende tukajenge ngome kule chini kabisa, kuhakikisha mosi, tumejaza nafasi za uongozi zilizo wazi; mbili, tumesajili wanawake wa kutosha kwa njia ya kidijitali.